Maneno yasemayo moyo usio na shukurani hukausha neema zote. Saniniu Laizer anaonyesha kukataa kuikausha neema katika mgodi wake.
Nilipopata yale mawe nilifarijika sana, kwa sababu walitia uaminifu mkubwa. Mimi kawaida sisamaki chini, lakini wao wamesama, na mtoto wangu alikuwepo na wengine walipandisha kwa uaminifu. Hasa leo nimeamua kuwapongeza wale.
Ni jamii inayomzunguka Saniniu Laizer ikisherehekea umaarufu aliopata huku wakiomba kupata maendeleo zaidi.
Tulipenda tujengee sanati kwa sababu tayari kiwanja tunacho na tayari tumeshamwaga matofali, lakini Laizer ametuahidi kwamba atatujengea shule kwenye kitongoji cha Namelok, shule ya msingi ya watoto.
Huyu ni mmoja wa wafanyakazi aliyeshuhudia mgodi ukitoa madini yaliyosababisha Saniniu Laizer kuitwa bilionea.
Tulikuwa mimi nimechoronga, kesho yake tukafuatilia moto, tukaenda kuona mafanikio ya mawe pale chini, na tumefunga vizuri kwenye viroba na mzigo tukaipandisha duniani. Tukampigia kaka simu aje angalie kilichopatikana pale chini, na tumeyafanya kwa uaminifu, kwa upendo na kwa utulivu zaidi, kwa sababu tunajua hii tumetumwa tukafanye kazi na tuhakikishe vyote vinavyofanyika chini ifanyike kwa uaminifu.
Lakini lipo somo hapa ambalo limeigusa familia ya bilionea Laizer.
Kusanyiko hili linatufundisha kuwa tuwe na mshikamano katika jamii yetu na tuwe na umoja.
Tunatakiwa tuishi vizuri na jamii inayotuzunguka na pia siku zote ufanye kitu ili jamii pia ambayo inakuzunguka nao waweze kunufaika kwa kidogo ambacho umekifanya.
Umati huu umefika hapa kwa ajili ya kumpongeza Saniniu Laizer ambaye sasa ni bilionea, wakiwemo wazee wa mila pamoja.